Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Othman Michael Online TV na So TV, kwa pamoja tukiwa tunashirikiana na wote ambao tunaungana kwa pamoja kuleta mambo yote yaliyo ya kheri. Niko siku nyingine hapa kwa Sheikh Othman Michael ofisini kwake Buguruni hapa nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana kukujuza mambo kadha wa kadha. Ikumbukwe ya kwamba Sheikh Othman ni tabibu wa maradhi mbalimbali isipokuwa uzee na kifo. Ameshaapa kwamba maradhi hayo yeye hawezi kutibu, lakini yote ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kupitia mkono wake, kupitia taaluma yake, kupitia kile ambacho amekifanya, Sheikh amepewa uwezo wa kuyatibu maradhi, hususan wale ambao wanaugua maradhi sugu hospitalini wameshindikana, basi Sheikh anawakaribisha hapa kwa ajili ya kupatiwa tiba. Tuko hapa katika mwendelezo wa vipindi hivi vya tiba na dawa kutokea hapa Buguruni Rozana kwa Sheikh Othman Michael. Naam Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mara nyingine tumekutana tena Sheikh.
Kabisa.
Wiki iliyopita tulizungumzia kansa na naona mzigo umetoka wa kutoka hasa ama wa kutosha hasa, lakini na message zimekuwa nyingi, watu wakitoa pongezi zao za shukrani kwa hiki ambacho tunakuwa tunakifanya, na leo naona kuna ingizo jipya hapa. Kazi kwako.
Kweli kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anasema walamma balagha shuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinina warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun walaqad hammat bihi wa hamma biha. Shekhe, dawa ya leo inachekesha kidogo kwa sababu taka tuwarudishe wanawake katika asilia yao. Wanawake wamepoteza asili. Wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallama, ishara zake au elimu zake zinatuashiria kwamba mwanamke katika matendo ya ndoa ana hisia za asilimia 99, lakini mwanaume ana asilimia 1. Na kupitia muktadha wa hali hii Sheikh, kupitia muktadha wa hali hii, wanawake jambo hili, hii ndo asilia yao, kwa sababu aya nilizozisoma hapa zinamthibitisha Nabii Yusuf alivyokuwa kijana timilifu. Alikuwa na hekima na elimu, alikuwa ni mtu mwema, lakini pamoja na ule wema wake mwanamke alimuingia akamtongoza, kwamba historia inaonyesha mwanamke ni mtu wa kwanza kumtongoza mwanaume. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha. Maanake kuna mtu anaweza akatongozwa kwa sababu ya ile hali yake alivyojiweka, lakini hapa atainahu hukman wa ilma, alikuwa na busara na ni msomi. Hakuwa mtu wa hovyo hovyo, lakini mwanamke huyo akaenda kumtongoza mtu mstaarabu, kuonesha wanawake asili yao wana balaa. Na kutongoza kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Hapa Nabii Yusuf alisema maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu na mtihani kama huo staki. Mama hajakubali, walaqad hammat bihi, akaanza ubakaji. Kwa hiyo pia hapa tunaonesha hisia za wanawake zilipokuwa kali, wameingia katika historia ni wa mwanzo kubaka. Na haki sawa kwa wote, na mwanamke akibaka mtu itakiwa naye afanyiwe kesi. Umeshafahamu vizuri. Haki kwa usawa kwa wote. Hata watu wakiachana na mwanamke mambo mengi husemwa sana wanaume. Ukitokea ubakaji utasikia huyo mwanaume apigwe, kumbe pengine kabakwa. Pengine kabakwa.
Au Sheikh, labda kwa sababu wanaonekana wanawake hawana nguvu.
Si unaona hata katika kuachana. Watu wakiachana tusikia huyo oa kuacha oa kuacha. Je, kama kaachwa yeye? Saa nyingine unaachwa. Kwa hiyo mwanaume anatongozwa, mwanaume anaachwa, mwanaume anabakwa. Tusibakane jamanini, sio vizuri. Tuoneane huruma. Lakini wanaume wa zama hizo hawabakiki. Wa zama hizi.
Au Sheikh kinacho
Wa zama hizi. Wa zama hizi akibakwa atashukuru huyo.
Sheikh, au aya inatuponza arrijalu qawwamuna ala nisai. Pengine inatuponza aya hii.
We acha tu.
Ndio.
We acha tu. Mtihani Sheikh, Mwenyezi Mungu atujalie tusibakwe.
Tayyib.
Mtihani mkubwa kwa sababu nabii wa Mungu kabakwa, utaachwa we Sheikh?
Huwezi kuachwa.
Sasa wanawake kuna mambo wameyaingiza hapa kati. Maanake mpaka mtu karibia kubaka mtu ni mwili uko fiti.
Lakini hapo kati tukawachanganya, tukawatia stress ndoa, zile hisia zikafa, wakawa si wabakaji tena. Baadaye tumejirekebisha baada ya mawaidha ya mashehe wetu, wamejiingizia vikausha damu, vimkopo, na Ijumaa vitawahusu hivi. Hivi vimkopo vikausha damu kweli kweli vimewamaliza hisia, wamekufa. Wamekufa hisia. Hatutaki wabake, lakini hata zile hisia za kawaida kawaida za kumjua mume ni nani zimepotea. Sasa kupitia muktadha huu lazima tuwaokoe, kwa sababu wakiwa hawana hisia sasa ndoa zitakufa. Mwanamke akipoteza hisia hajui thamani ya mwanaume, hawezi hata kukutumia message mchana umeshindaje, hata ukirudi safarini anashughulika na yake, haji hata kukuwao, hata kukumbatia. Umeelewa sasa bwana? Kwa hiyo lazima kupitia muktadha wa hali hii wanawake namna kama hii. Nilimwona Habibi Sheikh Yusuf Diwani alikuwa akitoa posti yake moja akisema maswali matano ambao wanaume hawapendi kwa wanawake. Katika yale maswali yale akasema wanaume hawataki kuulizwa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Au kwa nini umerudi saa hizi?
Ulikuwa unafanya nini?
Sasa sizungumzii kile kipindi, niliona kwenye comment mwanamke mmoja akasema, mimi nilimuuliza mume wangu ulikuwa wapi? Hayo maswali nilopewa lilikoma. Karudi usiku kumuuliza ulikuwa wapi? Nilichoshambuliwa si cha mchezo. Kesho akachelewa kurudi, kakamatwa na polisi, kaekwa ndani. Siku mbili kaekwa kule. Aliporudi polisi, sijauliza ulikuwa wapi, kaenda kunishtaki kwetu eti hanipendi huyu, mpaka nafungwa. Mbia niliogopa. Sasa hii nilikuwa wapi? Sababu ni hisia. Shekhe, kuna dawa inaitwa walau bila baladin, maana yake walau japo maji maji, walau bila baladin. Shekhe, ni dawa ya hatari kweli kweli hii. Dawa hii huongeza hisia, hutamani mara zote tendo, na wanaume tutaanza nao ugomvi wale ambao hawako fiti, lakini husafisha mkojo wa mwanamke, lakini hutoa harufu mbaya sehemu zake za uke, lakini pia humtibia malaria na typhoid, lakini pia hutibu kiuno, mgongo na kutoa uchafu uchafu. Dawa hii ni dawa ambayo ipo ofisini kwangu, ni siku nyingi sikuitoa tu, lakini baada ya kuona pia na watoto wa kike wamezunguka wanaibaiba wanainywa, nikagundua hiyo siri. Naona hii dawa kila siku mbili ishaisha, wanainywa, kumbe utasikia bwana, ukinywa unakuwa fiti kweli kweli, unakuwa fiti. Sasa hivi itabidi tuiwekee ulinzi hii dawa. Kwa hiyo kina mama bwana Sheikh, dawa yenye asilimia karibia 60 ya kuamsha hisia safi kwa mwanamke Sheikh, hii walau bila baladin, hii walau bila baladin. Sasa kuwaonea huruma wa baba, kuwaonea huruma wa baba Sheikh, hii stika ya Alqawi itakiwa kuwaonea huruma kina baba wao, tumewaandalia dawa hizi kwa sababu mkeo akitumia hizi dozi yake ni chupa 3, akitumia hizi na we lazima upate dozi, la sivyo tutakuamshia balaa, itakuwa hatari kweli kweli. Kwa hiyo wale wakina mama ambao wametahiriwa, wale kina mama ambao kausha damu zimewamaliza, wale kina mama ambao msongo wa mawazo wanasubiri kufa tu umewakalia, walau bila baladin ndo mkombozi wao. Namba zetu zinapita, karibuni mpate dawa zetu.
Kina mama dozi ni chupa 3, labda na kwetu sisi kina baba dozi ni chupa ngapi?
Kina baba dozi yao ni hizi chupa 4 tu basi.
Okay.
So wao ni kina baba wamezidishiwa. So wao ni kina baba wamezidishiwa hizi dawa hizi. Wakizipata tena kina baba wakizipata na mambo ya tezitezi pia zinawasaidia. Huku tezitezi zinawasaidia, lakini hawa wamama mambo ya UTI, PID pia zinawasaidia. Na mtu anakuwa vizuri. Wallahi shekhe bwana, acha tu nisifiche. Niseme nisiseme?
Sema shekhe.
Wacha niseme. Hii dawa bwana, tunasema haina jinsia. Hii dawa ya kina mama hii. Nimeinywa sasa hivi, nimeinywa. Nimetoka jana safari, nimetoka upande wa Kenya nikaenda Tanga Lushoto. Nimesafiri juzi usiku mzima. Shekhe, nimeingia leo hapa. Hii nimeinywa asubuhi mpaka hapa shekhe. Wallahi nimeinywa asubuhi. Basi ile kuinywa kwangu asubuhi, ile kuinywa kwangu asubuhi shekhe, nilikuwa nasema sitoweza hapa ofisini. Wallahi nimeshukuru sana.
Ili nalipigia kiapo nilipojisikia, yani nilipoingia asubuhi nikasema sitoweza, naona kama mwili unaniuma, nikasema sijui nikalale. Nikamtuma mtu mmoja ambaye hebu niletee hiyo dawa hapo. Nilipoona hawanioni kaipiga piga afu nikaficha hapa, maana wasije akasema shekhe kanywa dawa ya wanawake, hata wanaume wanaitumia. Nikaificha nikapiga mpaka hapa, yani shekhe niko fiti, lakini imenichenchia, naona inaleta usumbufu wa mambo mengine. Sasa huu mtihani. Basi ndio hivyo, ngoja niifiche. Manake haya.
Sasa Sheikh, kama hivyo ushatuonjesha kama hivyo na sisi na nahisi wanaume wenzangu pia nao watakuwa wamenogewa. Labda mtu akiamua kuchukua chupa sita, tatu za mkewe, tatu za kwake.
Hata achukue 100 Sheikh. Hata achukue 100, ni mfumo wa virutubisho, haina shida.
Lakini vyema achukue hizi tatu za mkewe na hizi hapa nne za kwake.
Itakuwa vizuri sana. Itakuwa vizuri afanye hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante Sheikh.
Ni miti dawa, miti tiba na tabibu zake na kile ambacho inaweza kutibu. Ndivyo ambavyo Sheikh Othman Ibn Michael Kupaza akiwa anamaliza hivi katika vipindi hivi vya dawa kutokea hapa ofisi kuu ya Sheikh Othman Michael Buguruni, nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana. Namba za simu za Sheikh ni hizi ambazo zinapita hapa chini. Piga wakati wote, saa 24 siku 7 kwa wiki, huduma inapatikana. Lakini pia kwa wale ambao wako nje na mkoa wetu wa Dar es Salaam, ama ambao wako nje na jiji letu la Dar es Salaam, ambao wako nje na nchi yetu ya Tanzania, delivery inafanyika kila siku, kila wakati. Utaletewa hapo ulipo na utazipata zikiwa na stika ama lebo maalum yenye jina la za simu yetu. Uponaji ulio mzuri, uangalizi ulio mwema kupitia hapa Othman Michael Online TV na Aso TV, wakati haurudi nyuma. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfik.